Ali, Tina, Amina pamoja na mama akina Tina wameingia kwenye 18 za Tom. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapa, nimekuwa nikikujuza nikisema kwamba Tom ndio mtu mbaya sana, hata kama Amina apange mipango yake yote kuweza kumzunguka Tom, lakini Tom ameshakwisha kumzunguka na Tom ndio mtu ambaye ni mbaya sana kutokana na biashara zake, lakini pia historia yake. Sasa leo hii huyu ambaye ni Amina, Tina pamoja na mama na Tina, wote hao wapo mikononi mwa Mr. Deo. Mr. Deo ndio mtu ambaye mashuhuri kabisa ambaye amekuwa akizifanya biashara za kuuza wadada. Sasa biashara hizo ambazo amekuwa akizifanya hapo awali Tom aliweza kuondoka, kwa hivyo kwa sasa ameweza kurejea na ameweza kumwambia kwamba rasmi amerudi kazini, hali ambayo inaashiria wazi kwamba kwa sasa mambo ni mazito na ni hatari kinoma noma. Sasa niwalike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumza uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba kama mara yako kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa hasa kwa kuonyesha upendo wako, ikiwa ni kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia nikujuze tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi. Sasa moja kwa moja nikualike na nikwambie tu kwamba karibu. Sasa tukianza moja kwa moja mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, tukizungumzia na kuweza kuchakata mambo jinsi yalivyokwenda, ni kwamba ndoa ilikuwa si shwari, ndoa ilikuwa ilienda ndivyo sivyo, kutokana kwamba tayari mipango ya Tom ilikuwa imeshakwisha kupangwa tayari. Sasa rasmi akawa amekuja pale, lakini kama nilivyokujuza kwamba Tina ni mtu mwenye akili, atagoma na aliweza kugoma, lakini mwisho wa siku baada ya kugoma, kwa hivyo Tom akawa ameona sasa aweze kutumia nguvu kama alivyoahidi. Basi wale vijana wakawa wameweza kumchukua Tina na kuweza kusepa naye, kuondoka naye. Maana yake ni kwamba wakawa wameweka kwenye gari. Walivyosepa, kwa bahati mbaya au nzuri, Amina akawa amejitokeza. Alivyofika pale Amina ni kwamba kilichokuja kutokea na yeye akawa amejumuishwa moja kwa moja, na ukweli ni kwamba hata zile pesa aliyeziiba alikuwa ni Tom. Tom ndiye aliyeiba zile fedha zote zote, ndiye aliyeziiba kwa Amina. Kwa hivyo ni mipango pia ambayo alikuwa ameiandaa muda mrefu sana. Kwa hivyo hata kutimia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo tayari vilikuwa vimeshakwisha kuandaliwa. Kwa hivyo hakukuwa na shida yoyote ile wala wasiwasi mkubwa, hasa kwamba je, anawaza kwamba hizo zile pesa zimepotea au hizo kwamba afuatilie kwanza pesa. Hicho ndicho kitu ambacho kilimpa kiburi na yeye kutokuweza kufuatilia au kuwa karibu na Amina. Sasa tayari wakawa wamewachukua. Sasa ni kitu gani ambacho kitakachokwenda kujiri? Ukweli ni kwamba mtu yule ambaye hakuwa msaada, ambaye walimzania kwamba sie huyo ambaye ni Kevi, ndiye anayekuja kuwapa msaada, kitu ambacho kitawapa mawazo sana na kujiona kwamba umeingia mkenge. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hata muhusika mwenyewe ambaye alikuwa ni Amina, ambaye alikuwa aliyemuingiza kwenye matatizo huyu Tina, naye pia kasombwa, kajikuta kaingia kwenye majanga mazito sana ambayo hakutarajia kabisa. Sasa tuchukue break kidogo, tuendelee habari zingine, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo anavyokwenda. Nelly bana alimuita Kevi aweze kumshauri, lakini mwisho wa siku anawaza vingi sana, lakini kwa pointi pia kwa Nelly anasema afadhali tu hataki tena kurudia kumuumiza. Kwa hivyo kwa sasa ni bora amwache kabisa huyu ambaye ni Maya, amwache kabisa na asimuumize tena. Kwa hivyo kama ikitokea kamsamehe basi, lakini kama ikitokea ndivyo sivyo. Lakini pia hata Maya wakati alipokuwa akiongea, alivyokuwa akiongea na simu na rafiki yake yule alienda Arusha. Kumbuka wanaishi watatu pale, ambaye Pipi hayupo, anabaki yule mwingine ambaye ameweza kuelekea Arusha. Sasa alikuwa anamshauri kwamba aweze kurudiana na Nelly, kitu ambacho kwa upande wake binafsi aliweza hakukiafikia, ni hakukubaliana nacho kutokana kwamba yeye pia hapendezwi na hicho kitu. Kwa hivyo kicho kuja kutokea pale ni kwamba alifanya maamuzi, kashafanya maamuzi kwamba kwa sasa hataki kabisa kuweza kuishi na Nelly tena, kwa sababu Nelly kamdanganya sana. Lakini je, kwa upande wako binafsi ukilitazama hili penzi unalionaje? Kuna kitu ambacho kipo humu ndani kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho aidha tunaweza kukiona kwamba ni cha kipekee ambacho kina au sababu ambayo pia inaweza kusababisha waweze kurudiana? Kwa upande wako binafsi ni kitu gani hasa ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na penzi la Maya pamoja na Nelly? Binafsi kwa mimi naona kwamba ni kweli kuna upendo, japokuwa sasa kwa upande wa Nelly kidogo kutokana na misimamo ambayo kidogo wapo na rafiki zao na rafiki yake yule ambaye Ni Kevi. Kuna namna ambavyo wao huwa wanaamini ni kitu cha kitofauti kwamba ukioa msichana au mwanamke ambaye kidogo ana pesa zaidi, basi inakuwa ni tofauti na namna ambavyo aidha mtakavyoishi utakuwa unanyanyaswa. Kwa hivyo hiyo ndo mawazo makubwa sana ambayo kwa upande mzima wa Nelly anayawaza. Kwa hivyo hiyo inaweza kupelekea au ikawa ni ngumu sana, hasa binafsi kwa upande wake kuweza kumanage penzi zima la Maya. Lakini hatujui kwa sasa kwa upande mzima wa Pipi yuko wapi na je mipango yake ni ipi? Je, atakuja kulipiza kisasi? Hapo ndipo kazi ilipo. Sasa tukiendelea zaidi ni kwamba kwa upande mzima pia wa Kevin ni kama ameingiliwa wivu. Wakati Selina alipokutana na yule mfanyakazi wake, na mfanyakazi wake akaenda kuongea naye nje. Yule mfanyakazi wake binafsi anatokea anampenda sana. Yule mfanyakazi wake binafsi anampenda sana Selina. Kwa hivyo kuna namna pia anapata wivu. Lakini pia issue nyingine ni kwamba tuliweza kuona pia kwa upande wa Kevin pia na yeye kapata wivu, kajikuta akiingiwa wivu, kwa sababu sawa, unapoishi na mwanamke basi inabidi uweze kuwa makini, ujue kabisa kwamba huyu ana boy hana boy, kusudi usije ukaingia kwenye vita ambavyo ulikuwa huhusiki. Kwa sababu unakuta kwa mfano umekuwa rafiki na msichana fulani, halafu ule msichana ana mahusiano na jamaa fulani, yule jamaa anaweza akakuhisi vibaya au akakuchukulia vibaya kwamba hizo wewe una date naye. Kwa hivyo inaweza kuwa ni vita. Lakini kama ukichukua precaution zaidi, ukawa unafahamu kwamba huyu ana huyu ana huyu na huyu, na ukweli ukafahamika. Kwa hivyo ndio action ambayo binafsi kwa Kevin ameamua kuitumia. Lakini kwa Selina anaichukulia ni kama hiyo ni kama Kevin ana wivu hivi, ndio kitu ambacho kwa upande wake binafsi anakiona. Sasa tuje katika final stage ambapo nitakufahamisha ni kipi kinachojiri. Kinachojiri ni kwamba hapo Kevin anakuja kutoa msaada mkubwa sana kupitia Selina, atakuja kumsaidia Hawa, na mwisho wa siku mambo yatakuwa ndivyo sivyo. Ama hakika hili ni balaa. Basi kwa leo binafsi niseme sina ziada, na moja kwa moja hii ilikuwa ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa unazungumza uchambuzi. Na kama nilivyokujuza, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, kisha tuchukue mapumziko mafupi, tutarejea huku tukiangazia juu ya kile kilichopita, hasa kwa namna jinsi mambo yanavyokwenda kwa sasa. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Nelly na Maya wanaumia sana kutokana na namna kwamba kati yao kuna chemistry ya upendo mkubwa sana, hasa kwa upande wa Maya anampenda sana Nelly, lakini Nelly ndo hivyo alijikuta akiingia kwenye majanga. Lakini kuna upande au niseme kuna pointi ambayo kidogo inakuwa inamlinda sana Maya. Kama utatazama, kuna namna ambavyo kidogo kwa upande mzima wa Maya alikumbuka kwamba Nelly alifanya hayo yote kwa lengo zima aweze kumpata. Kwa hivyo alideti na Pipi ili kusudi aweze kumpata Maya, kutokana na namna ambavyo hapo zamani mambo yalivyokuwa, japokuwa inaumiza sana kutokana na kwamba Kwa upande mzima wa Maya, kitu alichofanyiwa ni amefanyiwa na rafiki yake ambaye ni Pipi. Bado Pipi amejikuta akiingia na akiwa na upendo mzito sana, hata alivyofukuzwa aliweza kuelekea kule kwa Neli, japokuwa Neli aliweza kumfukuza. Sasa sijui maisha yatakuwaje sasa. Kwa upande wako binafsi, una nafasi gani ambayo unaweza kumshauri huyu Maya kwamba je, arudiane na Neli au Neli pia, kutokana kwamba ni kwamba Neli pia ana misimamo yake, kutokana kwamba rafiki yake ambaye ni huyu ambaye ni Kevi, wote hao kuna namna ambayo kidogo wao wana mawazo tofauti kabisa kwamba msichana mwenye hela basi ni ngumu kuweza kudate naye. Ndio maana moja ya kitu ambacho kilichosababisha penzi la Maya pamoja na Neli likaweza kuvunjika ni ile swala la kifedha, ambapo walikuwa wakijadiliana na kuweza kuongea, akimjuza kwamba hampendi Maya ni vile tu pesa zake. Kwa hivyo hiyo ilimuumiza sana. Sasa hii yote imeweza kuibua mambo mapya na wakajikuta wameingia kwenye mambo mengi kweli kweli hadi hivi sasa. Sasa je, itakuwaje? Kwa upande wako binafsi, kwamba ungepata nafasi ya kuweza kumshauri Neli afanyeje, lakini pia Maya aweze kufanyaje kwa sasa? Ukweli ni kwamba mapenzi yanaumiza sana, naomba isikukute. Unaweza ukajikuta kwamba miti ndio wanageuka kuwa marafiki zako, unakuwa unaenda kule unalia sana, unaumia kinomanoma, unazurura mtaani. Hii yote ni kwa sababu tu ya mapenzi. Basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi bonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa hii ni Bongo Movie Network. Kwanza karibu kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Sisi hapa huwa lugha yetu ni moja tu, lugha yenyewe ni lugha ya uchambuzi kwa kina, tunasema deep film review, uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia haya yote, nitakuwa na nafasi pia kuweza kukufahamisha haswa ni kitu gani haswa ambacho kinachokwenda kutokea hapo mbeleni, ili kusudi tuweze kuenjoy kabisa. Huku nikikumbusha kwamba kumbuka kuna kimbembe kizito, ikiwa ni polisi wanamsaka vibaya mno huyo ambaye anajiita Tom. Lakini pia swala lingine ni kwamba tayari kwa upande mzima wa Amina tayari kashapatikana. Tom kashamuibia pesa zake, tayari kashaiba pesa zote kwenye akaunti. Kwa hivyo kwa sasa anataka aweze kuchomoka moja kwa moja, na anataka aweze kuchomoka na hawa akawauze huko. Wanaelekea wapi? Wanapanda meli, wanaelekea South Africa. Lakini kabla ya mipango yao haijakamilika, tayari polisi wanawasaka. Sasa je, itakuwaje? Basi hapo ndipo nakwambia kwamba karibu, nikwambie tu kwamba siku ambapo unapumzika hii movie, mimi huwa ndio najitokeza na kuweza kupatia uhondo na ladha murwa kabisa kuweza kuona ni kipi haswa kinachojiri. Sasa mwanzo kabisa tulipoishia pale ambapo kwa upande mzima wa namna mipango ilivyokuwa imekaa vizuri kabisa, walikuwa wakipanga mipango hasa mipango yenyewe ilikuwa ni katika upande mzima wa Kevi pamoja, mipango ambayo ilikuwepo ilikuwa ni mipango ya Tom pamoja na yule rafiki yake, wakipanga kwamba sasa wanakwenda kumuuza mama yake na Tina na wanakwenda kumtumia kwenye biashara za kujiuza. Na mwamba Tom alikuwa anasema kwamba ng'ombe hazeeki maini. Hii ikimaanisha kwamba mama yake na Tina pia anakwenda kumuingiza kwenye biashara za kujiuza. Lakini pia Tina akiwa ni miongoni mwa watu ambao priority ya kwanza kabisa. Sasa lakini waliweza kuandaa mazingira mazuri hasa sherehe kuweza kuhakikisha wanalipia gharama zote, kila kitu kinakuwa sawa kabisa na mipango yao ikawa sawa. Sasa kawaagiza vijana waweze kutengeneza dawa ambayo watakuja kupulizia hapo kwenye sherehe, alafu mwisho wa siku baada ya kuwa wamepulizia basi waweze kuondoka na hao wamama kilaini, kuweza kuwapandisha meli kilaini, ili kusudi waweze kuwa wametimiza malengo yao, kwa sababu kama walivyowadanganya kwamba watapanda ndege, hicho kitu ni kigumu sana kutokana na namna ambavyo gharama zake ni hali sana, ni ghali sana, yani ni kubwa kinomanoma. Sasa tukiachana hao ni kwamba Selina kajikuta anaingia kwenye majonzi mazito sana na kumshtukia Kevi kwamba kuna namna ambavyo ni kama anahisi Kevi anamkumbuka sana mke wake na amekuwa akimtetea tetea, kuna namna ambavyo anakuwa anamtetea tetea, yani hiyo kitu imemuumiza sana na kumfanya apate hasira na kuweza kuondoka. Japokuwa ni kweli huyu Selina anampenda sana Kevi, na kuna namna ambavyo Kevi binafsi kwa upande wake anawaza na kuona kwamba bado kwa upande mzima wa wanawake wenye pesa bado ni changamoto sana kuwa nao, kwa sababu wanakuwa na mambo ambayo hayaeleweki kwa upande mmoja au mwingine. Kwa hivyo hiyo inampa wasiwasi mkubwa sana na kumfanya aone kama inabidi aweze kutulia kidogo. Sasa tukiachana hao ni kwamba Tina Amina yamemkuta. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa Bongo Movie Network, huwa nakujuza na kufahamisha kwamba Tom ni mtu ambaye ni hatari sana kuliko hata huyo Amina. Tom ni mtu ambaye ni mtu wa madili mengi sana na ana issue ambazo Kiukweli hata Amina akizisikia na akizijua basi inaweza ikawa ni shida kweli na anaweza kumuogopa. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Tom alikuwa ashasuka mipango kuweza kuchukua pesa zote ambazo zilizopo kwenye akaunti ya Amina. Kwa hivyo tayari kashazichukua na sasa safari yake anasepa. Na utagundua kwa namna ambavyo alikuwa akimpigia simu alikuwa hapokei, manake tayari alikuwa anajua alichokifanya na mipango yote tayari alikuwa ameshaiweka sawa. Kwa hivyo kwa sasa bato linageuka upya, manake vita mpya inakwenda kuibuka, hasa vita ya Amina pamoja na Tom inakwenda kuibuka wakati huo ambapo Selina na upande mzima wa huyo ambaye ni Kevi wakimsaka sana Tom, lakini pia upande mzima wa Amina anaanza safari yake kuweza kumsaka pia Tom, kuweza kumtafuta kwamba kamuibia pesa, hali ambayo itawashtua sana kwa upande mzima wa Kevin pamoja na huyo ambaye ni Selina. Sasa kwa upande mwingine pia muda huo anamtafuta tayari atakuwa shasepa moja kwa moja na hawa wakina huyu hao wakina Tina pamoja na mama mkwe wake. Kwa hivyo hapo itakuwa ni kazi nzito sana. Kwa hivyo kipande hichi ambacho kinachofuata basi kitakuwa ni cha moto sana. Basi hapa huwa tunazungumza uchambuzi, na kwa leo niseme sina ziada. Tukutane muda na saa mwingine. Hii ilikuwa ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Nelly na Maya wanaumia sana kutokana na namna kwamba kati yao kuna chemistry ya upendo mkubwa sana, hasa kwa upande wa Maya anampenda sana Nelly, lakini Nelly ndo hivyo alijikuta akiingia kwenye majanga. Lakini kuna upande au niseme kuna pointi ambayo kidogo inakuwa inamlinda sana Maya. Kama utatazama, kuna namna ambavyo kidogo kwa upande mzima wa Maya alikumbuka kwamba Nelly alifanya hayo yote kwa lengo zima aweze kumpata. Kwa hivyo alideti na Pipi ili kusudi aweze kumpata Maya, kutokana na namna ambavyo hapo zamani mambo yalivyokuwa, japokuwa inaumiza sana kutokana kwamba kwa upande mzima wa Maya kitu alichofanyiwa ni amefanyiwa na rafiki yake ambaye ni Pipi. Bado Pipi amejikuta akiingia na akiwa na upendo mzito sana, hata alivyofukuzwa aliweza kuelekea kule kwa Nelly, japokuwa Nelly aliweza kumfukuza. Sasa sijui maisha yatakuwaje sasa. Kwa upande wako binafsi una nafasi gani ambayo unaweza kumshauri huyu Maya kwamba je, arudiane na Nelly au Nelly pia, kutokana kwamba ni kwamba Nelly pia ana misimamo yake, kutokana kwamba rafiki yake ambaye ni huyu ambaye ni Kevi, wote hao kuna namna ambayo kidogo wao wana mawazo tofauti kabisa kwamba msichana mwenye hela basi ni ngumu kuweza kudeti naye. Ndio maana moja ya kitu ambacho kilichosababisha penzi la Maya pamoja na Nelly likaweza kuvunjika ni ile swala la kifedha, ambapo walikuwa wakijadiliana na kuweza kuongea akimjuza kwamba hampendi Maya ni vile tu pesa zake. Kwa hivyo hiyo ilimuumiza sana. Sasa hii yote imeweza kuibua mambo mapya na wakajikuta wameingia kwenye mambo mengi kweli kweli hadi hivi sasa. Sasa je, itakuwaje? Kwa upande wako binafsi kwamba ungepata nafasi ya kuweza kumshauri Nelly afanyeje, lakini pia Maya aweze kufanyaje kwa sasa? Ukweli ni kwamba mapenzi yanaumiza sana, naomba isikukute. Unaweza ukajikuta kwamba miti ndio wanageuka kuwa marafiki zako, unakuwa unaenda kule unalia sana, unaumia kinomanoma, unazurura mtaani. Hii yote ni kwa sababu tu ya mapenzi. Basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi bonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa hii ni Bongo Movie Network. Kwanza karibu kama ni mara yako kwanza kufika hapa. Sisi hapa huwa lugha yetu ni moja tu, lugha yenyewe ni lugha ya uchambuzi kwa kina, tunasema deep film review, uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia haya yote, nitakuwa na nafasi pia kuweza kukufahamisha haswa ni kitu gani haswa ambacho kinachokwenda kutokea hapo mbeleni, kusudi tuweze kuenjoy kabisa. Huko nikikumbusha kwamba kumbuka kuna kimbembe kizito, ikiwa ni polisi wanamsaka vibaya mno huyo ambaye anajiita Tom. Lakini pia swala lingine ni kwamba tayari kwa upande mzima wa Amina tayari kashapatikana. Tom kashamuibia pesa zake, tayari kashaiba pesa zote kwenye akaunti. Kwa hivyo kwa sasa anataka aweze kuchomoka moja kwa moja, na anataka aweze kuchomoka na hawa akawauze huko. Wanaelekea wapi? Wanapanda meli, wanaelekea South Africa. Lakini kabla ya mipango yao haijakamilika, tayari polisi wanawasaka. Sasa je, itakuwaje? Basi hapo ndipo nakwambia kwamba karibu, nikwambie tu kwamba siku ambapo unapumzika hii movie mimi.